Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu wasikilizaji na wafuatiliaji katika kipindi chetu hichi, biidhnillahi lkarim, katika siku hii ya leo tunakwenda kuendelea na kisa chetu nambari 21, lakini naomba tufahamu ya kwamba vile vitabu vyetu bado vinaendelea kupatikana. Kwa wale wote ambao mnaohitaji vitabu basi mtaendelea kuvipata. Ni vitabu ambavyo vimetengenezwa kwa mfumo wa PDF na ni vitabu ambavyo vinaelezea majina ya Allah, ubora wake, kazi zake na utendaji wake na uzito wake. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye anapenda vitabu hivi basi itakuwa ni kheri sana. Atatumiwa kwa njia ya PDF kwa kutoa sadaka yake ya shilingi 11,000 kwa nambari ya simu ya 0713 52 19 44. Hii ni namba ya Tigo. Lakini pia kwa kuyafanya haya biidhnillahi lkarim utakuwa umepata kitabu ambacho kitaweza kukusaidia kama biashara zako haziendi vizuri, kuna jina la biashara. Kama maisha yako hayaendi vizuri, labda una nuksi, kuna jina la kuondoa nuksi. Kama una shida yoyote ile, basi lipo jina lako ambalo linaweza kuikabili shida hiyo. Utakutana tu na maelezo kwamba jina hili ulisome mara ngapi, kwa idadi gani, muda gani, basi mambo yako yatafunguka kwa kutumia majina hayo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi lasmaul husna fad'u lahu, Mwenyezi Mungu anayo majina yake mazuri, basi tumuombe kupitia majina hayo mazuri. Pia ni kuombe wewe ambaye bado hauja subscribe, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kushare, ili mradi na wenzako wapate kuona kisa hichi. Inshallah. Sasa moja kwa moja tuende tukaendelee na kisa hichi ambacho tulichokuwa tumekwisha kianza tangu mwanzo. Na wewe ndio kama kwanza unaanza kukutana na hii kisa, naomba tambua kwamba sisi sote tumefika sehemu ya 21. Leo tunakwenda kuanza nambari 21. Kwa hiyo kama wewe ndio kwanza leo unakutana na kisa hichi, basi nitakuomba rudi nyuma kidogo uweze kuanza namba 1, namba 2 mpaka kufikia nambari 21. Bila ya shaka utakuwa unaelewa vizuri na utakuwa unatambua vizuri tunachokizungumza. Ni kitu muhimu sana, ni kitu chenye ulazima wa wewe kupata kukijua, ili mradi kiweze kukuongoza katika baadhi ya mambo muhimu zaidi biidhnillahi lkarim, insha Allah. Sasa moja kwa moja twende tukaendelee na kisa chetu hichi ambacho tumekwisha kukianza. Naam, naomba kwanza tujikumbushe hapo nyuma katika 20 tulikuwa tumeishia pale ambapo kuhani wa Subiani Bi Maimuna ameweza kushambulia himaya ya Ozonia na Ruhani kwa uchawi mbaya kabisa wa kudhoofisha. Amedhoofisha kwenye himaya ya Ruhani na Ozonia, na tuliona kwamba hata kuhani wa Ozonia hakusaidia, yani kwa kifupi ni kwamba hakusaidia sana, kwani mara nyingi hakufurahishwa na vitendo vya Ozi. Yani yule kuhani wa Ozonia ambaye yeye ndiyo msaada mkubwa kwa Ozi pamoja na taifa la Ozonia, yeye hakuleta msaada kwa sababu anachokifanya ndugu yake Ozi yeye huwa hapendi. Sasa hebu endelea na hichi kisa. Ni kwamba hali haikuwa nzuri kabisa kwa himaya hizo mbili. Kumbuka kwamba majini wengi waliendelea kuteketea na kuhani alishasema ili wafanikiwe kuondosha janga hilo ni lazima watoe kafara, tena kwa haraka sana waweze kutoa kafara. Basi kulipambazuka sasa ni asubuhi. Himaya ilikuwa kwenye majonzi makubwa sana. Kila jini alikuwa hajui hatima yake, na jambo kubwa kama alivyosema kuhani, ilibidi itolewe kafara kama alivyoeleza.
Yule kuhani alieleza itolewe kafara, kwa ikabidi walazimike kutoa kafara. Maana kuhani alipendekeza kafara itolewe kwa usimamizi wa Malilo. Kumbuka kwamba kuna mtu anaitwa Malilo ambaye yeye alikuwa yuko chini ya Ozi, tayari ni mume wa Ozi. Kwa kafara itolewe kwa usimamizi wa Malilo. Kumbuka kwamba kipindi chote hicho Malilo alikuwa amefungiwa kwenye kikorokoro ambacho kinajulikana kama kikorokoro cha Horon, ili asirejee Chamanzi, kwani Ozi alipata kisingizio tangia pale alipotekwa na himaya ya Nairi kwa amri ya mzee Kais kwamba huenda anaweza akampoteza Malilo. Kwa hiyo wakamteka Malilo na wakamfungia, akawa haonekani tena Chamanzi. Kwa maana hiyo, usiku wa shambulizi dhidi ya kasri la Horon, yeye alisikia kishindo kikubwa, lakini hakujua kinachoendelea. Lakini pia usiku huo huo Malilo aliota ndoto ya ajabu sana. Basi aliota ni siku amelala, akapeleka mkono wake mbele ya kitanda, akaona panga limewekwa mbele ya kitanda, kitu ambacho si cha kawaida, na yeye binafsi aliona kama vile kuna mpango wa kumdhuru yeye Malilo. Basi katika mazingira hayo akaona yuko sehemu anakula wali, wali ambao ulikuwa ni mtamu sana, japo hakumbuki kwamba ulikuwa na kitoweo au hauna. Lakini kwa mazingira yasiyokuwa ya kawaida alilazimika kutoka pale kwenye sinia la wali na kwenda sehemu nyingine ambayo haikuwa mbali na hapo alipokuwa anakula. Ghafla wakaja ndege wakaanza kushambulia ule wali. Wakati wale ndege wanakula ule wali, alitaka kuwafukuza lakini hakuwa karibu ili aweze kuwafukuza. Baadaye akalazimika kurudi. Akiwa njiani akakutana na jini mmoja anayemjua, akamwambia wale ndege hawana nidhamu kwa kitendo walichokifanya cha kula ule wali. Lakini ndani ya ile ndoto ikamjia akilini kwamba wale sio ndege wa kawaida, bali ni maadui zake wa kijini. Ghafla akamwona mmoja wa wale waliokula ule wali ambaye walikuwa ni wasichana, lakini mara akabadilika akawa na sura ya bibi yake mzaa mama. Basi akampiga kwa ndimu mgongoni, akampiga kwa ndimu mgongoni yule mtu ambaye ni mke aliye na sura ya bibi yake, akaanza kulia kwa uchungu. Yaani Malilo kampiga kwa kutumia ndimu yule mtu ambaye alikuwa na sura ya bibi yake, kisha yule mtu akaanza kulia kwa uchungu. Akawa anajaribu kumfukuza na kusema, nitakupigia kelele, tena kelele za mwizi, waje wakuue. Allahu akbar. Naam, ni kwamba hii inaonyesha wazi kwamba aliyepigwa na ndimu mgongoni alikuwa ni Malilo. Allahu akbar. Aliyepigwa na ndimu mgongoni alikuwa ni Malilo, kisha anaambiwa nitakupigia kelele, kelele za mwizi. Basi hapo ndipo Malilo alijaribu kukimbia, lakini akawa hawezi. Alipata uzito mwingi sana. Mwishowe alipoona kelele zimezidi, aliamua kukimbilia kwenye msitu mkubwa sana ambao kwa huo mtu asingeweza kumpata. Basi Malilo alishtuka kutoka usingizini. Hii ni ndoto tu eh? Malilo alishtuka kutoka usingizini.
Ndoto hii ilifadhaisha sana, maana ilikuwa inaashiria jambo mbele yake, kwa ikamfadhaisha sana Malilo. Lakini maana ya ndoto, ule wali aliyokuwa anakula unamaanisha kwamba alikuwa na busara, busara ambayo ameipata, na kwa vile hakumaliza ule wali ni kumaanisha kwamba bado alikuwa na safari ndefu ya kujifunza hekima zaidi ili aweze kupambana na mazingira yake. Allahu akbar. Allahu akbar. Basi wale ndege walioushambulia wali ni maadui zake wa kijini ambao mara zote hawakupenda ukaribu wake na Ozi, malikia wa Ozonia. Hapo sasa ndipo unajifunza kumbe huyu Malilo alipokuwa na malkia wa Ozonia ambaye ni Ozi, wapo watu ambao walipenda, walifurahi kumwona Malilo akiwa amemwoa malkia, lakini wapo watu ambao hawakupendezwa kabisa, yani ni viumbe wa kijini ambao hawakupendezwa na yeye huyu Malilo kuweza kumwoa malkia wa Ozonia ambaye ni Ozi. Sasa hicho ndicho kimbembe kilichokuwepo. Huyu Ozi amempenda Malilo, lakini kumbe kuna wanaume wa kijini ambao walikuwa wanamtaka Malilo na bila ya mafanikio yoyote kumpata Malilo. Sasa wamekasirika na wametengeneza no, wanamtaka Ozi lakini hawakumpata Ozi, alikuwa hawataki. Kwa hiyo wamekasirika kuona Malilo kiumbe wa kibinadamu amediriki kwenda kumuoa Ozi, ambapo wao pia walikuwa wanamtaka. Kwa hiyo hicho kitendo kimewauma, kimewakasirisha na kujisikia vibaya. Sasa kumbuka kwamba hata wewe unapooa, basi kuna wapo watu walikuwa wanamtaka pengine wewe mwanamke, lakini wamemkosa, umemchukua wewe. Na wewe unapoolewa, huenda kuna waliokuwa wakimtaka mwanamume huyo, lakini wamemkosa, umempata wewe. Kwa hiyo ni jambo la kumuomba sana Mungu unapoingia katika swala la ndoa, mtangulize sana Mungu, omba sana dua, Allah akulinde katika ndoa yako. Basi yule mwanamke aliyempiga na ndimu mgongoni akawa analia kwa uchungu mwingi, ni miongoni mwa wachawi. Mwanamke huyu alikuwa ni miongoni mwa wachawi wa Ozonia ambao hawakumpenda kabisa Malilo. Lakini kitendo cha kumpiga na ndimu ni kumaanisha, kitendo hichi kilikuwa kinamaanisha kwamba kilikuwa kinarudi umo umo kwa Malilo, kinamrudia Malilo kwamba Malilo atashinda mtihani dhidi ya mapambano kwa maadui zake. Na kuona anakimbia kwenye msitu mkubwa ni kumaanisha kwamba ndiyo anapata shurba shurba, kapigwa na ndimu, lakini kakimbia katika msitu. Hii inaashiria kwamba angepata nusura ya kutoka kwenye kizuizi cha kasri la Horon alipokuwa amefungiwa humo. Kwa hiyo pale atapata nusura. Hii ndiyo maana yake katika kasri hilo la Horon hapo alipokuwa amefungiwa. Kumbuka kwamba huyu Malilo mwanzo alikuwa anatakiwa kufungiwa, lakini baadaye akanusurika. Pili akataka kufungiwa tena akanusurika. Alikuwa anapatapata nusura tu kila ikidirikika kuweza kufungiwa katika kasri la Horon, lakini alikuwa ananusurika. Kumbuka kwamba huyu Malilo yeye kwao ni Chamanzi, maeneo ya Saku. Kumbuka kwamba Malilo ni rafiki yake Yusuf Shah, ambaye Yusuf Shah ndiye aliyemuoa Nair binti Qais. Hayo yote uyakumbuke, usije ukasahau kwamba nani huyu Malilo, man huwa Malilo. Malilo ni nani? Malilo ndiyo yule rafiki yake Yusuf Shah. Kumbuka kwamba Malilo alioa ujinini kumuoa Ozi baada ya rafiki yake Yusuf Shah kupata mke wa kijini ambaye ni Nair. Lakini wakati huo kulifanyika mbinu ya Ozi kuweza kumteka Yusuf Shah ili amuibe awe ni mume wake, amtoe kwa Nairi, kitu ambacho kilishindikana na kukatokea sulhu baina ya mzee Kais pamoja na jeshi la Ozonia likiongozwa na Ozi na kuweza kuweka sulhu, wakae sawa, waelewane, na Yusuf Shah abaki kuwa ni mume wa mke wake ambaye alikuwa ni halali yake. Haya yote ndugu yangu, naomba uyakumbuke, maana tunapomzungumzia Malilo uwe unamjua Malilo ni nani. Huyu Malilo alipokuwa amemuoa Ozi, kumbuka kwamba Malilo alibidi adhibitiwe ipasavyo na Ozi ili asiweze kutoka toka hovyo hovyo pale katika lile kasri na asiweze kurudi Chamanzi, akiwa anamaanisha kwamba Ozi ana wasiwasi huenda Malilo akaja akatekwa naye akampoteza Malilo. Na huyu Malilo kumbuka kwamba kashaanza kuingia kaji uhasama fulani fulani na Yusuf Shah ambaye ni rafiki yake. Lakini ukivuta picha kipindi cha nyuma kabisa kwamba Yusuf Shah alikutana na Malilo ambaye ni rafiki yake na akaweza kuwa karibu naye, wakaweza kuamiliana vizuri na kufurahi. Lakini baadaye Yusuf Shah, huyu Malilo kumuoa Ozi ulikuwa ni mkataba na makubaliano ambayo hata Nairi mke wa Yusuf Shah alikubali na kumwambia shemeji, usiwe na wasiwasi, kubali, lakini kuwa makini. Hicho kitu ambacho kilitokea Malilo kumuoa Ozi binti wa kijini. Sasa hebu tuendelee. Nafikiri bila ya shaka umemkumbuka Malilo ni nani. Malilo ndiyo yule yule binadamu aliyemuoa jini baada ya Yusuf Shah kumuoa jini, naye akatokea kumuoa jini. Sasa huyu alikuwa amefungiwa katika kasri la Horon. Basi tu kulipokucha, tukiendelea na tukio letu, ni kwamba baada ya kupata ndoto hizo na tafsiri zake ndio kama hizo tulizozitoa, basi kulipokucha tu kibwengo mmoja alitumwa aende kumfungulia Malilo na tayari maandalizi ya kutoa kafara. Maana yake kumbe kuhani wa Ozonia alishauri patolewe kafara, na kafara iliyokuwa inatakiwa kutolewa ni Malilo, ndiyo kafara. Basi kibwengo alipofungua mlango kumfungulia Malilo, Malilo akatoka, na hapo ndipo Malilo akaona ala, kumbe hii ilikuwa ni tafsiri ya mimi kutoka katika kizuizi kwa ndoto yake aliyoiota. Basi mkusanyiko ulikuwa mkubwa sana nje ya kasri la Horoni, lakini majini wengi hawakujua nini kitatolewa, nini kinakwenda kutolewa kafara. Sasa hii kafara, maana ilikuwa ni lazima kafara kutolewa, ilikuwa ni wajib, ni lazima itolewe, lakini ililazimika kuhani mkuu ndiye aseme nini cha kutolewa kafara. Na kwa maana hiyo kila jini alisubiri kwa hamu wakati ufike. Lakini wakati bado wanasubiria viongozi wafike, mara jeshi kutoka Ruhani liliwasili na ghafla majini wakaanza kushangilia. Lakini cha ajabu, wengi miongoni mwa askari walikuwa wameathiriwa na uchawi, tena uchawi wa Maimuna wa Subiani kule kwa upande wa nchi ya Subiani. Kadhalika haukupita muda mrefu walisikia kishindo na mara jeshi kutoka Subiani likiongozana na Nairi liliwasili mstari wa mbele. Lakini mbele ya lile jeshi alionekana mzee Kais pamoja na Nair akiwemo na Yusuf Shaha ndani ya jeshi lile. Kuhani wa Subiani Mari bin Fatani, mfalme wa Subiani, naye alikuwepo, lakini pia majemedari 70,000 wenye mavazi ya chuma nao walikuwepo. Walikuwepo wapi? Walikuwepo katika mkusanyiko wa wale watu wa Ozonia, mkusanyiko wa watu wa Ozonia waliokuwa wamekaa Kujadili namna ya kutoa kafara ili mradi wapate kupona magonjwa yao na wapate kuwa sawa, wapate kufurahi kuendelea na maisha yao. Sasa wakiwa wamejikusanya, nakumbuka kwamba hapo kafara kuhani wao, yule kuhani alisema anatakiwa kutolewa kafara ni Malilo. Basi watu wamejikusanya kwa wingi kabisa, wanasubiri kuona kafara inayotolewa ni kafara ya namna gani. Ghafla wanaona watu wanaingia kutoka jeshi linaingia la Nair pamoja na mzee wake mzee Qais akiambatana na Yusuf Shah pamoja na huyu nani huyu Maimuna pamoja na jeshi la watu 70,000 limeingia na limeungana limekuja kwa ajili ya jambo. Kwa hiyo wao wakiwa wapo katika mkutano wao, limeingia jeshi ambalo ndio liliwadhuru. Sasa hapo kuna jambo hapo, manake kuna kitu kinakwenda kuendelea. Je, ni nini ambacho kinakwenda kuendelea hapa baada ya kukutana na hili jeshi na limehudhuria? Yusufu Shah yupo, lakini wakati huo kumbuka, anayekuja kutolewa kafara ni Malilo ambaye pia ni binadamu. Sasa nini kinachoendelea na mazungumzo gani yameendelea kwa Ozi na Ozonia yote kwa pamoja? Insha Allah fuatilia katika sehemu ya 22 na usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kukomenti. Walillahi alhamdu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu almaruf kama Uncle K. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.